Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Owiti. Mara kadhaa mtazamaji, kumekuwa na visa vya wananchi hapa Kenya kukataa kukaguliwa wanapoingia katika jumba ama eneo fulani, ukaguzi ambao hufanywa katika juhudi za kuimarisha usalama. Sasa kwa wale ambao huwa na pingamizi ya kukaguliwa hawajafika Ethiopia. Sasa maafisa wa huko hawataki mchezo, kwani ukaguzi wao ulimwacha Trix Ingado na wanahabari wengine vinywa wazi. Trix basi ana maelezo zaidi.
Ukosefu wa usalama humu nchini Kenya umefanya kupekuliwa na maafisa wa polisi kuwa jambo la kawaida. Sasa kabla ya kuingia katika jumba lolote, lazima ukaguliwe na maafisa wa usalama. Si jambo geni begi lako kufunguliwa na hata kidude hiki kutumiwa kuchunguza iwapo umebeba silaha zilizoundwa na chuma kama vile visu au bunduki. Baada ya msako huu utaruhusiwa kuendelea na shughuli zako bila wasiwasi. Lakini peksheni ya maafisa wa Ethiopia ni tofauti sana na tuliyozoea ya maafisa wa Kenya. Tulipozuru eneo la Moyale mpakani mwa Kenya na Ethiopia, peksheni iliyofanywa haikuwa tuliyozoea Kenya. Maafisa hawa wa Ethiopia ndio waliotekeleza jukumu hilo. Hawakuonekana kuwa na haraka, kwani peksheni ilianza kichwani, ambapo nywele zilichokorwa kana kwamba ni chawa wanasakwa. Makwapa nayo hayakusazwa, huku migongo ikipapaswa. Kilichotushangaza zaidi, hata hivyo, ilikuwa ukaguzi uliofanywa hata kwenye sehemu nyeti. Baadhi waliangalia kando kwa soni kutokana na upekuzi wa aina hii hadharani. Na hapo ilidhihirika wazi kuwa maafisa hawa hawaleti mzaha kazini inapohusu usalama wa taifa lao. Trix Ingado, KTN Leo.